Na mjambo mtazamaji, sasa basi tumeingia katika sehemu yetu ya mdahalo. Wiki iliyopita tumeweza kupata baadhi ya tetesi kwamba kuna familia nyingi ama mahusiano mengi ambayo yameweza kuharibiwa ama kuwa na utatanishi, kisa na maana ni siasa.
Tuweze kujua kama jedwali linasema lini kwa sasa.
Wacha tuangalie jedwali linasema nini. Aya, kidogo basi wanaendelea kuangalia jedwali linasema nini. Lakini Bi Msafwari, tulishangaa sana na Lulu kiasi kwamba tukajiuliza, kwani ni kweli kwamba siasa zinaathiri uhusiano?
Eh. Mm. Tena sana, kwa sababu unakuta kwamba si waume wote wanaopendelea wake zao waingie kwenye siasa. Sasa kuna wengine ambao huwa wanakuwa mashabiki mpaka hata kama kwa mfano mtu akiondoka akienda kwa mkutano hapikii watoto, hapikii mume wake. Sasa atakapoingia nyumbani pale pale ndio ugomvi unaanza. Sasa wewe umeweka siasa mbele kushinda mimi. Na wacha nikuambie, wakati kama kwa mfano ni viongozi wanapotamka maneno mabaya yote tu yale ambayo ni mabaya, utakuta mtaani watu wanakosana. Chama hiki na hiki watu wanafanya nini, wanakosana. Kwa hivyo kwa upande huu tu ningeomba viongozi wakiwa kweli wakitaka tuwe na amani, wao wenyewe waongee mambo yale ambao kila mtu anajiongelea, hata sijaribu kutaja mwenzake. Maanake kule kutaja mtu kutaja mwenzake ndio unakuta kwamba mtaani watu wanakosana. Na kama hamuelewi, mimi nakaa katika mtaa ule ambao naona watu wakikosana kwa sababu ya hayo mambo. Kwa hivyo naomba tu wakiongea waongee mambo ya amani. Wakiongea mambo ya amani itakuwa sawa. Na kitu ningependa kukumbusha mtazamaji ni kwamba hizi siasa zinaendelea, wewe utaharibu nyumba yako, lakini wakati watu watakapomaliza kama ni hiyo tarehe 8, itabakia kwamba wale wameshapata viti vyao, wewe ndio utabaki ulipoteza nyumba. Kwa hivyo nataka kuambia wale wamama ambao mnajua kwamba umeolewa na uko na mume na watoto, hata kama ni hiyo siku ya kwenda kupiga kura, pika usiku chakula ukeke kilale kwenye mahotpot na chai kwa thermos, lakini useme kwamba nitaenda huko saa 11 na hujatengenezea mume ama watoto, manake hao waume wanawaangalia sana wakati mnapopotelea kwenye siasa than kuangalia nyumba yako.
Hapo kwa kupotelea Bi Msafwari, kuna jumbe hapa imekuja inasema kwamba mke wake ameingilia siasa kiasi cha kwamba paka kulala na lala na zile jezi
Ana na zile jezi za nini hino
Kuna mwingine
za siasa.
ambapo kama alishinda nayo kwenye siasa, akija ndani ya nyumba si lazima iko na jasho, iko chafu.
hapa anasema,
Sasa kwa mfano wewe waenda kulala bwana, alafu kute mtu amevaa hiyo kama ni t-shirt na iko na picha ya mtu mwingine, unajua mtu utasikiaje? Si utasikia vibaya. Kwa hivyo nawaomba kina mama wanaokwenda kwenye masiasa, hata mkipewa t-shirt, ukirudi nyumbani vaa night dress, maanake hiyo t-shirt ni ya kwenda kwa mkutano, lakini nyumbani zingatia, muangalie baba.
hata kuna mmoja hapa kutoka Kayole anaitwa sijui Apoyora sijui Apora sijui asiyepora. Anasema hapa kwetu juzi kuna mume ambaye ameteketeza hiyo t-shirt ya chama anachounga mkewe. Yaani alimwamrisha huo mke wake aivue na akaichoma. Suala ambalo linakuja akilini mwangu Bi Msafwari ni kwamba tunapopeleka siasa kana kwamba zinaanza kukufanya ukaanza kumdharau na kumdhalalisha mpenzi wako baada ya yote kuisha. Maanake sasa zimesalia wiki mbili, sio?
Twamaliza.
Zimesalia wiki mbili tupige kura. Baada ya hapo nyumba itasimama. Tutarudiana vipi tuanze kuangaliana nao na hatma ya ndoa yetu ama penzi letu itakuwa ni lipi?
Hapo sasa ndio utafikiria, utaona kwamba je, ukizifuata sana na kweli kufuata si vibaya, lakini kuwe watu wanapatana ndani ya nyumba. Lakini unajua katika nyumba nyingi sana utakuta kwamba watu wako vyama tofauti, ni mke na mume, lakini mke chake ni kingine.
Ana support mume.
Na, sasa utakuta kwamba kuna yale mashindano ya ndani ya nyumba, watu hawapatani. Lakini bado nazidi kuwakumbusha tu, hizi kura zitapigwa, wale viongozi wataendelea na kazi zao na nyinyi mtabakia hapo hapo. Kwa hivyo lile la kufanya, usiharibu nyumba yako kwa ajili ya kwamba kuna jambo. Ama nikupatie msemo, chururu si ndondondo. Hiyo ndondondo yako ni ya kila siku ni ndondondo, lakini inashinda hiyo chururu. Kabisa.
Kuna swali hapa, mmoja anasema kwamba yeye na mke wake ikifika wakati kama huo, anasema kwa hivi sasa hawazungumziani kabisa.
Unaona sasa, ambapo hata hao viongozi hawatamchukua. Wale viongozi wanataka wapigiwe kura, lakini hawasemi kwamba ni mtu ni mwanamke wanamtaka ama vipi. Sasa kama utaharibu nyumba yako na yule kiongozi hata kuchukua, itakuwa haina maana. Ndio maana nasema ikiwa ataka kumfurahisha mume, zingatia yale ya nyumbani, njoo useme na yeye. Lakini ikiwa kutoka kwa siasa ukija kwamba hutasema, ni kuonekana kwamba ukienda kwa siasa unapata walimu tofauti. Kwa hivyo mimi kitu ningependa kuomba sana, nitazungumza kwa habari ya kina mama. Kina mama, ikiwa mtafuata haya mambo ya siasa, si katai na si vibaya, Lakini zingatia yale ya nyumbani. Yaani usiache nyumba yako iharibike kwa ukijua kwamba yule kiongozi yuko na mke wake ama wale viongozi wako na wake zao. Na jambo lingine ningependa kuwakumbusha, hata tunapokimbia mbele, kwanza kabisa viongozi, naomba hebu angalieni haya mambo ya nurses. Hayo ndio muyaweke muhimu, manake hamjui kama kule nje watu wanapata shida za namna gani. Na naomba tu muangalie nurses kabla hatujaenda kwa kura, kwa sababu sasa hivi kuna watu wengi ambao wanakuwa wagonjwa, magonjwa ndio haya tunasikia hapa Nairobi kuna hicho kipindupindu. Je, kukiwa kimefika kama ni Mombasa kwa mfano wa maneno, na hivi ndio kama hospitali ukienda nurses hawako. Na nataka kuambia ma nurses kwanza ndio hufanya kazi kubwa hata kushinda hao madaktari.
Haya.
Kwa hivyo tuangalie wagonjwa pia waangaliwe.
Haya, kuna mmoja hapa anasema Bi Msafwari nisaidie. Anasema siasa zimemfanya mke wangu asiniamini tena kwa sababu ya simu nyingi za komiti.
Huyo sasa akitaka kufanya vizuri ni ile kwamba hata simu ikipigwa aache tu azungumze pale pale akiwa na mke wake, kwa sababu kusema ule ukweli lazima mtu wa siasa apigiwe simu na watu wengi.
Ehe, huyo bwana.
Na kila mwanamke ako na unyonge wake. Lakini ikiwa unamwona kama huyu mama hakuamini kwa sababu ya zile simu nyingi zinazopigwa, zungumza akiweko na aelewe, kwa sababu mambo kama ni ya siasa na ya kazi, si mtaongea habari ya kazi. Lakini kukienda lingine lazima mwanamke atafanya nini? Atakasirika.
Bi Msafwari nadhani anasema simu zikipigwa labda anahitajika, anatoka usiku wa manane.
Na hivyo pia nao pia wangekuwa na time.
Manake
Yaani kama kwa mfano wajua nasema hivi kwa sababu gani? Hata mzungu aliweka leave, mtu apate leave afanye nini, apumzike. Hata kuna masaa pia anaambiwa ulale angaa kwa 6 hours. Kama utakuwa hulali waweza kuwa mgonjwa. Kwa hivyo na wale pia wanaotoka si vyema kumwacha kama yani umeingia nyumbani unatoka, labda basi kama kuna kitu unapotoka kuna faida unapata, mke naye awe anaelewa. Lakini kama itakuwa ni mwanamke uko ndani ya nyumba, wamwacha bwana anaenda kuzungumza na simu nje, ukirudi nilikuwa naongea na mheshimiwa fulani, ile haileti utukufu ndani ya nyumba. Vyema ni kwamba wewe umweleze mke kama nana. Kusema ule ukweli, hili jambo la mapenzi ni la ajabu. Hata watu wale ambao ni watu wazima, mtu anataka mwenzake anaposhika simu, hata kama mlikuwa na wageni, utakuta mama ameweka sikio hivi, sikio la kwa hivi hivi, kama ambalo hilo sikio ndo laona yule aliyepiga simu ni nani. Kwa hivyo mimi ningependa kuambia kwamba inaonekana kwamba mtu anapopiga simu hakuna partner wako mwenzako haamini kile unachokiambiwa.
Tunachokiambia haya.
Haya, mtazamaji, tulikuwa tunauliza swali, je, siasa zina athari zozote katika uhusiano? Jedwali letu linasema nini, Bwana Robert? Ndio 73 na la 27. Natamani Mkala angekuwa hapa.
Nadhani Lulu atakuja tutamsikiza, lakini unajua Lulu, tulikuwa tunashangaa sana kuhusiana na hili swala na tuko tunaona kama ambaye linaleta athari hivyo, lakini inaonekana kwamba ni jambo ambalo bila shaka linaharibu nyumba nyingi. Maana kuna mwingine anasema Bi Msafwari, mimi mume wangu anamsaidia mbunge wa kwetu kufanya kampeni, lakini hajafika nyumbani wiki mbili na nikimpigia simu hashiki, nimechoka.
Sasa
Tukiongeza na nyingine, mme wangu anawania kiti cha ubunge Kaloleni, ametoroka nyumbani saa hii anaishi na mwanamke mmoja ambaye ni kampena wake. Ndio hao kina makampeni.
Haya, hapo sasa.
Na mwingine yauliza anasema kwamba mume wangu anataka nichague kiongozi wake na tunakosana juu ya hayo. Matusi yameanza, sijawahi kwenda kwa rali yoyote na ameanza kusikiza watu wa nje kunihusu. Mara bibi yako sijui anakona na nani, sijui anashikana na nani.
Hapo sasa tunaona kulingana.
Mimi nashangaa swali moja, pengine ndio swali ambalo tutafaa kutafakari. Huyu mwanasiasa anayekuja anakuja kwa muda tu. Na baada ya kuwa hata kama wewe utamchagua kama mume wangu ama mimi nitamchagua, hatakuja pale kwetu nyumbani tukampikia chai. Tukumaanisha atakuwa na shughuli zake mpaka kura
Wala simu hata shika.
Na utamwona tena baada ya
Wala
baada ya miaka 5.
miaka 5.
Hasa tutavunja nyumba yetu tuliyoijenga kwa misingi ya mapenzi kwa sababu ya mtu tusiyemfahamu wala kumjua, tunajua kwamba tu ni kanze tosha.
simu hata shika. Haiwezekani, haiwezekani.
Sasa wewe usema kanze tosha mpaka nyumba waiharibishe.
Sasa hapo useme hivyo hivyo kanze tosha, alafu simu pia haishikwi. Sasa ikirudi kwa simu haishikwi, utajua mke wako amelalaje. Maanake huyu ni mwanamke analalamika bwanake hashiki simu.
Haushiki simu.
Utakaje wiki mbili hujashika simu ya mke wako? Utajuaje shida ya nyumba iko namna gani? Na chembelecho nani kazi anavyosema, hizi kura si zitamalizika, na zikishamalizika
Na ukiangalia Bi Msafwari hajapata cheo, akipata cheo.
Halafu.
Hapo sasa.
Haya. Mtazamaji, basi shukrani sana kwa kujumuika nasi na pia kwa kuweza kushiriki katika kura hiyo na kuweza kutueleza maoni yenu.
Kabisa. Kabisa.
Lakini KD, kuna watu wengi wanauliza tulikuwa tunacheka nini hapo mwanzo mwanzo. Sijui tuwachekeshe pia.
Tulikuwa tunacheka na pia tulikuwa tunacheka mwanasiasa mmoja, maanake alikwenda
Tulikuwa tuwapiga roho zetu pasi.
Mombasa.
akasema kwamba sitataja sehemu ni wapi, lakini nitakueleza ni kwa nini. Anasema kwamba watu wangu wa eneo fulani, anasema na kimombo, acha niseme na kimombo.
Na kimombo.
Anasema my people of dash area by the end of the moon.
Mwisho wa mwezi.
We shall, everybody in this area, every house in this area, we shall
Will catch fire.
Catch fire.
catch fire. Yani kila nyumba itakuwa na moto
Na moto.
Ni siasa hizo.
akizingatia stima. Jaza pengo usiku mwanane.
Ajaze mwenyewe.